Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
William Ruto kutoka kuwa naibu rais mpaka kuwa rais wa Kenya. William Ruto, yapo mambo aliyoyafanya na yakatikisa umma wa Kiislamu na mengine yakawaacha watu mdomo wazi wakishangaa na kukosa majibu. Je, ni mambo gani hayo aliyoyafanya na kuwashangaza watu na kuitikisa jamii ya Kiislamu ambaye wengi wao walikuwa wakimwona kama mtu aliyeegemea zaidi upande wa dini yake pekee? Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Ukiachilia mbali msimamo wake wa kutokukubaliana na swala la ndoa za jinsia moja, Ruto aliyechukua msimamo huo mkali mwaka 2015, siku chache tu kabla ya ziara ya rais wa Marekani nchini Kenya kipindi hicho Barack Obama. Ruto bila kujali ujio wa rais wa Marekani kipindi hicho Barack Obama, Ruto alisema wazi katika moja ya kanisa mjini Nairobi baada ya mahakama ya juu nchini Marekani kwa kipindi hicho kuhalalisha ndoa za jinsia moja kote nchini humo. Ruto aliwataka Wakristo na Waislamu waungane kupinga shinikizo la aina yoyote ya kuhalalisha ndoa ya jinsia moja nchini Kenya.
Nachukua fursa hii muhimu na adhimu ili kuwatakia ndugu zetu Waislamu kheri njema na baraka tele wakati wanapojiandaa kualika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini moja ya jambo kubwa lililoshangaza umma wa Kiislamu na kutikisa jamii ni lile jambo kubwa alilolifanya rais wa sasa wa nchini Kenya, William Ruto, wakati akiwa naibu rais, ni lile aliloshiriki ibada ya swala, jambo ambalo liliibua hisia nyingi katika jamii ya Kiislamu na jamii, kwani ni mara chache viongozi wenye hadhi kama yake kuidiriki na kuswali kabisa.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Jambo la mwisho kwa leo ni lile aliloweka wazi wakati akizungumza na Waislamu. Ruto alidai kuwa Uislamu ndio umemfanya awe Mkristo mzuri na kuweka wazi ni kwa namna gani Uislamu umefanya awe Mkristo mzuri.
Mimi nataka niwashukuru sana Waislamu. Nawashukuru sana kwa sababu imani ya Ukristo niliyo nao imechochewa sana na Waislamu. Nilikuwa na nafasi moja na askofu wangu anaitwa Silas Yego. Huyu askofu akaniambia, mimi niko na wivu sana na ndugu zetu Waislamu, vile wanavyopenda Mungu, vile wanavyochukua muda wao kuomba mara tano, vile wanavyoendesha mambo yao na kulinda imani Yao. Huyo askofu wangu anaitwa Silas Yego akaniambia, "I wish Christians would be like Muslims." And I know Silas Yego is somewhere and possibly he's listening. That's what he told me. Nyinyi mnanielewa? Akasema, "I wish Christians were as serious in their faith like Muslims." Mnajua mara nyingi nimelaumiwa sana kuwa Mkristo. Huyu mtu inaonekana Mkristo sana huyu. Lakini hii Ukristo imechochewa na Uislamu. We are trying to be as good a Christian as the Muslims are. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnaona, and my good brother Aden Duale amesema hapa ya kwamba as a Christian I have always, na mimi nataka niwashukuru sana Waislamu kwa sababu mmenipa nafasi mzuri sana ya kumtumikia Mungu. Pale mnaponiita shughuli ya madrasa, pale mnaponiita mambo ya misikiti, it is always a pleasure to give to God, kwa sababu kwa Biblia tunafundishwa ukimpa mtu maskini ama ufanye kazi ya Mungu ya madrasa, kanisa ama misikiti, ni kama kumkopesha Mungu. Nyinyi mnanielewa? So nataka niwaulize ndugu Waislamu, sisi tunawaheshimu sana kama Wakristo. We value the way you value your faith, na mnatusaidia hata na sisi vile mnavyofunga nyinyi, hata katika boma hii tunafunga, si ndio? Sasa mjue hii Ukristo niko naye imechochewa na Uislamu mlio nayo. So we are working on the same faith.
Hayo ni katika mambo machache aliyoyafanya naibu wa rais kipindi hicho na rais wa sasa wa nchini Kenya William Ruto. Mambo hayo machache kwenye mengi aliyoyafanya yaligusa hisia za Waislamu na jamii kwa ujumla kwa namna tofauti tofauti na kumwacha kila mtu akiwaza na kusema kwa mtazamo wake. Allah akituwezesha tutakuletea tena mambo mengine. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.